Asilimia ya watu wengi katika dunia huwa hawapendi kukwazwa. Na ndio maana mtu akikwazwa kidogo unajikuta amezira, ameacha baadhi ya vitu, hawezi kufanya baadhi ya vitu. Nikwambie jambo moja. Ukiona unakwazwa mara kwa mara na ukiona mambo kama haya yanakutokea, ujue kiwango chako cha unakoelekea kinaongezwa nguvu na mahali unapoenda unaweza kustahimili. Watu wengi ambao hawajawahi kukwazika huwa wanakuwa wana tabia ya kuzila. Na ndio maana mtu ambaye amekwazwa sana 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 sana, hata mawazo yake, fikira zake, mtazamo wake ni tofauti sana na ambavyo na mtu ambaye hawajamkwaza. Kwa hiyo ukitaka kufanya hata urafiki na mtu, tafuta mtu ambaye ameshawahi kukwazwa, ndipo anapoweza kuwa mtu imara na anaweza akawa amesimama thabiti. Lakini ukiona mtu hajawahi, sio mtu wa kumwamini sana, kwa sababu muda wowote ana uwezo wa kugeuka na anaweza kukuacha na kwenda sehemu nyingine. Badilisha mtazamo wako. Na kwa mfano, unataka kufanya au unataka kumchagua kiongozi. Kiongozi cha kwanza unatakiwa uwe umekwazwa ili uweze kufika mbali, kwa sababu kama utashindwa kustahimili makwazo, utashangaa unazila na kununa na kuacha baadhi ya vitu na kususa. Inahitaji uwe na uwezo wa kuvumilia na kuweza kustahimili maneno, misemo, kila kitu, ndipo unapoweza kufanikiwa. Mungu akubariki sana, barikiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare.